Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Uhali gani ndugu mtazamaji? Kama unavyoona taratibu kabisa ile ngoja ngoja ile subiri subiri ya muda mrefu, hatimaye maandalizi yote ya kuweza kumpokea mwanamama huyu Vice President, makamu wa rais wa nchi ya Marekani, taifa kubwa kabisa. Ndege yake inaingia usiku huu wa saa 5 hapa Julius Nyerere Airport Terminal 3. Ndege kubwa la Marekani hilo linasogea likiwa limembeba mwanamama huyo makamu wa rais wa nchi ya Marekani. Muda mchache ujao ndege itasimama na kuweza kumshusha mwanamama huyo makamu wa rais wa nchi ya Marekani aweze kuikanyaga ardhi ya Tanzania kwa mara yake ya kwanza. Hivyo ndege taratibu kabisa inasogea kufika kwenye zile ile eneo maalum ambalo lina ngazi la kuweza kuwashusha hao wageni wote ambao amekuja nao, ikiwemo yeye mwenyewe, mume wake na wageni wengine wengi ambao pia nao wameunganika pamoja naye kuweza kuja Tanzania kwa pamoja. Hivyo ni shamra shamra zimeandaliwa, watu wakiweza kumpokea katika red carpet, zulia jekundu la heshima. Watu walishajiandaa mapema pamoja na ngoma za asili. Namba za usajili za hiyo ndege ziko hapo na bendera ya taifa Marekani, taifa zito, taifa lenye nguvu. Hivyo huu ni ugeni mzito kabisa. Nahisi kuweza ni usiku huu wa saa 5, lakini bado Tanzania tunaendelea kuonesha ukarimu wa hali ya juu. Wananchi bado wameendelea kusubiri bila kuchoka, wakicheza ngoma za asili. Vile vikundi maalumu vilivyoandaliwa kuweza kumlaki mgeni. Tunazidi kudhihirisha kwamba sisi ni wakarimu kiasi gani. Hivyo muda sio mchache mlango huo utafunguka na mgeni huyu ataweza kushuka. Oh, hatimaye sasa mwanamama huyo kwa safari ndefu, hatimaye sasa mlango wa ndege umefunguka na taratibu kabisa akiongozana na mumewe wanajiongea huku akishuka ngazi taratibu kuifuata kuikanyaga ardhi ya Tanganyika pamoja na Zanzibari. Hivyo mwanamama huyo kwa uso wa tabasamu na bashasha kabisa, Philip Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anampokea makamu wa rais mwenzake, lakini makamu wa rais wa nchi ya Marekani. Bibia huyu Harris Kamala akionyesha bashasha huku akiongea na Philip Mpango, makamu wa rais mwenza, wakisalimiana pale kwa bashasha kabisa, na viongozi mbalimbali ambao wameendelea wamesogea pale kuweza kumlaki mama huyo. Mapokezi yanaenda vyema. Naona Philip Mpango pale akiendelea kutambulisha baadhi ya viongozi ambao wamehusika pia katika msafara. Vile vikundi vya hamasa, naona bibia hapo anapewa ua na mtoto wa Tanzania huku uso wa tabasamu kabisa, na watu wakishangilia kweli kweli, anafurahishwa kabisa na haya mapokezi ya Kiafrika. Mapokezi wa Tanzania tunaendelea kuonesha ukarimu wetu kuweza kupokea wageni. Ni usiku sasa saa 5 elekea saa 6, lakini bado watu wanaendelea kuona bashasha, wanasubiri kuona hatima inakuwaje. Na hisi hapa msafara baada ya salamu hizi za kuweza kupeana pole safari, na hisi msafara unaofuata sasa ni kuweza kuelekea sehemu ya kupumzika.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.